Wallahi ma fil khalqi mithlu Muhammadin fil fadli wal akhlaqi wal imani. Allahu faddalahu ala kulli alwara wa hadhahu nuran faika al-imkani, fahuwa an-nabiyyu al-hashimiyyu al-mustafa, fahuwa an-nabiyyu al-hashimiyyu al-mustafa min khirati al-ansabi min Adnani. Law hawala ash-shu'ara'u wasfa Muhammadin waja'u biasfarin min al-awzani, madha yaqulu al-wasifuna li Ahmada ba'da ma ja'a fi al-Qur'ani. Ya sami'ina limadhi Taha al-Mustafa sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya sami'ina limadhi Taha al-Mustafa sallu alayhi wa sallimu taslima. Alhamdulillah. Mgeni rasmi, mwakilishi wa Mufti Sheikh Hamid bin Mas'ud Jongo na viongozi wote wa dini, mashekhe mbalimbali, mwenyeji wetu Mheshimiwa Alhaji Waziri Ulega na viongozi wote wa serikali na mawaziri, shekhe mkuu wa mkoa na nyote wapenzi wa Mtume Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyuso zote zina furaha ya Mtume Muhammad. Tumekuja hapa, lengo na madhumuni ni kumsifu Mtume Muhammad na kumswalia Mtume Muhammad. Tumemsifu Mtume, tukapiga madufu, tukamswalia Mtume, lakini je, tukiondoka hapa twaondoka na nini? In kunta shaban, in kunta aban au tajiran, in kunta mashiyan, in kunta musafiran, fa'lam anna qudwataka Muhammad. Kuwa utakavyokuwa kwa namna yoyote, uko katika ardhi hii unatembea, kiigizo chako chema ni Mtume Muhammad. Laqad kana fi rasulillahi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Leo watu wanajipamba kwa kuwaigiza wasanii na wachezaji mpira. Sisi kiigizo chetu chema, ruwaza yetu njema ni Mtume Muhammad. Walotangulia mashekhe zetu Al-Habib As-Said Saleh Al-Ahdal, Sheikh Muharram Ziwanda, Sheikh Shaaban, mazungumzo walioyazungumza wao ilikuwa yanatosha, na wamezungumza maneno makubwa yenye faida kubwa. Nukta zangu mimi ni mbili, niende nikakae. Hapa tumekuja kumsanyikia Mtume ambaye ndiye sahibu rahma. Tunamsifu Mtume kwamba ni rahmatan lil alamin kwa kasida mbalimbali, lakini tujiulize, je, sisi kwa sisi, je, ipo rehma? Qur'ani yatuambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, ya kwamba Mtume Muhammad ni raufun, ni rahim. Sitaki nianze kuitafsiri kuanzia mwanzo, nitachukua wakati mwingi, lakini Mtume ni raufun, ni rahim. Kwa maana Mtume rauf ni rafa. Hapa kuna rafa na rahma, kwamba Mtume ni katika sikitiko lake kuwaondoshea watu mazito, na katika sikitiko lake ni kuwapendelea watu mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukimsoma rahma yake ilikuwa iko mpaka kwa hayawani. Hayawani Mtume ilikuwa na rahma na yeye. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad aliposema, Inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in. Wewe fikiria mpaka kumchinja mnyama, angalia rahma ya Mtume Muhammad. Wa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha. Hata ukitaka kumchinja yule mnyama, Mtume Muhammad akwambia basi mfanyie huruma katika kumchinja. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, pia kile kisu ukinoe makali, usimdhalilisha yule mnyama. Angalia rahma ya Mtume Muhammad, mpaka kwa hayawani unataka kumchinja. Hii inatufundisha nini? Alafu tujiangalie sisi kwa sisi wanadamu, je, ipo rehma kwetu sisi? Aya ambazo kwamba ziko katika Qur'ani ambazo haziwahusishi Waislamu, lakini sisi leo tumejiingiza hapo. In hasan, katika aya Mwenyezi Mungu atuambia, wakati yanapowafikia nyinyi mambo mazuri, basi wao huwa ni wenye kuyachukia. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Hii aya imehusishwa kwa wasoko Waislamu na Waislamu, lakini hii aya sote Waislamu tumo ndani. Leo ndugu yako akifikiwa na mambo mazito ya mtihani, wewe wa kwanza kufurahi, lakini anapopata neema, mambo mazuri, ndio wa kwanza kuchukia. Tunarudi pale alipotuambia Sheikh Muharram Ziwanda, tusafisheni roho zetu, tuepukane na sifa ya hasadi. Mtu yoyote ambaye katika moyo wake ana hasadi, huyo hana mapenzi ya Mtume Muhammad, kwa sababu mapenzi ya Mtume ni imani, na hasad na imani haziwezi kuwa pamoja. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad, la yajtamiu fi qalbi abdin al-imanu wal-hasadu. Moyo wa mwanadamu hauwezi kubeba haya mambo mawili, imani na hasadi, haiwezekani. Ni imani itawala kwenye moyo wako, hasadi iondoke, au hasadi iwe iwemo lakini imani iondoke. Wakati umeenda sana na ilikuwa nimepanga mengi ya kuzungumza, lakini pia kwa haya machache ni kumwambia kaka yangu, rafiki yangu, waziri wetu Sheikh Abdallah Ulega, nikupe bishara njema kwa kuchaguliwa kwako. Kabla hujaanza ujenzi katika hiyo wizara yako, ujenzi wa kwanza ni kwamba leo umekuja kuijenga hadhara hii ya Mtume Muhammad, ikaweza kupambika hadhara hii kwa kuijenga kwako. Sidhani katika kazi zako kama kuna kitu kitakuja kukushinda baada ya kujenga hii hadhara ya Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad ndiyo kila kitu, na ukitaka ufaulu pita kwa Mtume Muhammad. Huwezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, lazima kwanza upite kwa Mtume Muhammad. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa baraka za Mtume na kwa kuwa umeijenga hadhara hii ikapambika, insha Allah na wewe utapambika katika kazi zako, pamoja na marafiki zako mawaziri walokufuata na viongozi wote walokuwa na wewe na mashehe walokuja kuunga mkono na wote hawa walioko hapa wapenzi wa Mtume. Mwenyezi Mungu atatupamba insha Allah kwa baraka za Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu. Mwenyezi Mungu insha Allah akituondoa hapa tuwe tumeondoka hali ya kuwa tumesamehewa madhambi zetu. Twamuomba Mwenyezi Mungu, twamnyenyekea yeye. Hatuna amali yoyote sisi ambao twaweza kuitegemeza kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa tulionaye sisi ni Mtume Muhammad. Tumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nuqaddimu ilaika jaa hadha an-nabiy al-karim wa natawassalu ilaika bi sharafi maqamihi al-azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.